Isa maarufu kama Zamda Salum mwenye umri wa miaka 19, mkazi wa Milango Minne, fundi wa kushona nguo, amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Mtwara kwa tuhuma za kujifanya mwanamke. Mahakama ilielezwa kuwa baada ya Sharafi kujifanya ni mwanamke, alifunga ndoa na mwanaume mwenzake na kuishi naye kinyumba kama mume na mke. Mshtakiwa huyo amefikishwa mahakamani Septemba 16 mbele ya hakimu mkazi Richard Kabate na kusomewa shitaka hilo na wakili wa serikali George Kauli Makasi. Kabate amesema kitendo kilichofanywa na Sharafi ni utovu wa kimaadili, kwani katika utamaduni wa Kitanzania hairuhusiwi watu wa jinsia moja kuishi kinyumba. Amesema kitendo hicho ni kinyume cha kifungu namba 157 cha kanuni ya adhabu ya sura ya 16.
Ni kitendo kibaya sana. Kwa vile kimetokea, mimi nilikuwa naomba serikali ichukue mkondo wake. Na hata ukija kwenye maadili ya imani, ni dhambi kubwa sana. Kwa sababu Mungu ameruhusu tendo la ndoa. Ukifunga ndoa unaruhusiwa kufanya lile tendo la ndoa. Lakini ukienda kinyume cha maadili ya Mungu, ina maana umetenda dhambi. Ni dhambi kwa Mungu, ni dhambi, na kwa Watanzania pia. Sidhani kama kuna Mtanzania yote atakayekubali kulipokea hichi kitu, hasa nikiwa kama mzazi.
Kitendo kilichoonekana kwa mwanaume mwenzetu kuolewa na mwanaume, yaani mwanaume kutumia jinsia moja kuoana, kitu ambacho kwa maadili ya Tanzania si sahihi. Ningependa kutoa ushauri kwa sababu swala limeshafika kwa vyombo vya sheria. Kifupi tungeomba ichukue mkondo wake kwa sababu ni kitu ambacho si sahihi. Umeona, kwanza wanatudhalilisha sisi wanaume.
Mtuhumiwa anadaiwa kutenda kosa hilo kwa nyakati tofauti kati ya mwezi Machi na Juni mwaka huu katika vijiji vya Mkahala na Mpanyani ndani ya halmashauri ya mji wa Nanyamba mkoani Mtwara. Mtuhumiwa amekana kosa hilo, lakini alipelekwa rumande hadi Septemba 28.